Nina swali zuri kwako wewe kama mlezi au mzazi, a parent or guardian. Je, una mtoto wa miaka 12 mpaka 19? Kama jibu ni ndio, fahamu haya matano yatakusaidia. Je, una mtoto wa miaka 12 mpaka 19? Fahamu haya mambo matano yatakusaidia. Do you have a child, a son or a daughter who is 12 to 19 years? These five important things will help you. Yamkini huna mtoto lakini unafikiri kwamba iko siku utakuja kuwa na mtoto wa namna hii. Hii video inakuhusu. Ni bora ufahamu kabla hakujachelewa. Miaka 12 mpaka 19, huu umri unaitwa adolescence. Adolescence kitaalamu. Adolescence. Sasa au Kiingereza adolescence. Sasa umri huu umegawanyika katika maeneo mawili. Wale wa 12 mpaka 15 hapo wanaitwa early adolescence, yaani umri rika wa mapema au umri wa balehe mapema au balehe ya mapema. Alafu wale 16 mpaka 19 ndio ile real adolescence au advanced adolescence au balehe ya juu au ya sasa halisi. Sasa mara nyingi katika ushauri wangu wa wazazi nimekutana na changamoto nyingi za wazazi wengi katika umri huu. Kwa nimefikiri ni vizuri nitengeneze somo litakalowasaidia wazazi wengi ili baadhi ya maswali ambayo wananiuliza mzazi mmoja moja waweze kupata majibu yao hapa. Lakini vile vile kwa sababu wanaokuja kwangu sio wengi sana kama ambao wananiangalia mtandaoni, yamkini itawasaidia wazazi wengi kujibu maswali yao au kuelewa baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu sana kuvielewa katika umri wa watoto wao katika umri wa huu, ili waweze kupunguza zile rapsha, zile matatizo mapema kabla maji hayajazidi unga. Jambo la kwanza, ni vizuri kila mzazi afahamu kwamba watoto katika umri huu wa 12 mpaka 19 miaka, focus yao kubwa inakuwaga kwa marafiki zao. They focus much into peers. Peers ni ule umri rika, watu ambao nao wako 12, 13, 14 hapo, awe mtoto wa kike awe mtoto wa kiume, utagombana naye sana, utapigana naye ikiwezekana hata ngumi. Swala la yeye kutokwenda kwa marafiki zake, swala la yeye kuto kuwapigia simu marafiki zake, swala la yeye kuto kuchanganyika na watu wenzake. Wazazi walioko Dar es Salaam utafahamu kabisa, mtoto wa umri huu atakuomba aende Mlimani City, atakuomba akutane na rafiki yake, atakuomba akutane na marafiki zake anaosoma nao boarding, atakuomba waje pia nyumbani wakutembelee. Mzazi katika umri huu jifunze kutokuwa mkali kama ulivyokuwa zamani na kumwekea ukali mtoto wako kwenye socialization. Cha muhimu fahamu anakutana na watu gani, wa kutoka kwenye familia gani, wana tabia gani, kwa sababu ni asili yao katika wakati huu, focus yao kubwa iko kwa marafiki. Na mara nyingine hata kukusikiliza wewe mzazi kunakuwa kudogo sana, anasikiliza marafiki zake. Be very careful katika hii stage. Lakini jambo la pili litakalokusaidia, wanapunguza sana kujijali katika au kujituma katika umri huu. Umri huu wazazi wengi sana wana complain, haoshi vyombo, hadeki chumbani kwake, haogi, hafui nguo zake za ndani, hafui, ananuka jasho, eh? Very common complaint wazazi, mnanielewa eh? Very common complaint katika umri huu. Tena wa kiume boys ndio shida kabisa. Yaani wao ndio unaweza kuingia chumbani kwake, kama uingie mara kwa mara chumbani kwake. Na shauri wazazi, baba, fanya ziara za kushtukiza nyingi kwenye chumba cha watoto wako wa kiume most of the time katika umri huu, kwa sababu unaweza kujikuta ukakuta hata vipisi vya sigara, na wazazi ambao wamekuta vipisi vya bangi, ila akija kwenye chakula lunch, dinner pale, mtoto mzuri kabisa, mtoto yuko mafundisho, komunyo kamaliza, anaenda mbinguni kabisa huyu, lakini anavuta bangi. Kuwa makini sana. Wanapunguza sana kujijali, wanapunguza kujijali. Unaweza kuona binti kipindi hichi unamkimbizana naye kuoga kama vile unamwambia aweke hela benki. Gumu kuoga, atakwepa kwepa, atakwepa kwepa, mwisho siku analala bila kuoga, na ni binti. Umri ni changamoto kidogo. Jambo la tatu ambalo ni vizuri ufahamu ni kwamba wanahitaji zaidi mzazi anayewaelewa, sio mzazi ambaye anabaki tu kama mzazi. Wanahitaji zaidi Mzazi anayewaelewa. Usitumie sana criticism kupinga kila kitu anachosema. Usitumie sana ukali kuwa mkali katika kila wazo lake. Usitumie sana ukali kuwa mkali katika kila anachokifanya. Usitumie ukali katika kila ambacho unahisi ataweza kufanya. Hapana, wanatamani zaidi mzazi anayewaelewa. Mara nyingine wana behave katika hali ambayo na vihisia hisia ambavyo hata yeye mwenyewe havipendi, anajishangaa. Kwa hiyo ni vizuri umuelewe, ni vizuri umuonyeshe kwamba hiyo hali ipo. Katika umri huu wengine ndio wameanza kuona siku zao hazijui, hajawahi kutokea, inamkera. Katika kipindi hichi kuna wanaume wengine wameanza kuona mabadiliko katika maisha yao, ameona nywele sehemu ambako hajawahi kuziona, ameanza kuona sauti inabadilika, ameanza kuona vipele vya ajabu ajabu. They are confused and frustrated. Wewe mzazi usipomsaidia na kumwelewa, nani mwingine atafanya hivyo jamani? Jambo la nne, katika kipindi hichi wengi wanakuwa wakaidi, wengi wanakuwa wajuaji, na ujuaji na ukaidi wao unaongezeka. Wanataka waguse kila kitu, wanataka wafanye kila kitu, wanataka aende kila kitu, anataka sehemu yoyote, anataka ajuane na hivyo. Yaani unaweza kushangaa ukampeleka sehemu toka tayari ameshakuwa rafiki yake kabisa. Mnaenda sehemu kidogo kwenye partner familia, ameshataka kumjua dada fulani aliyoko pale, amtaanza kuanzia urafiki wako hivyo. Ukaidi pia, hichi ndio kipindi ambacho akamwambia bana, usiniambie kitu bana. Ndio manake nimesema hivyo. Wazazi wengine bana, mtu usiseme hivi, usiseme. Yaani kuna kwenye viresponsible ulikuwa huja vizuri. Sasa wazazi wengi wana panic sana kwa sababu unamkumbuka alivyokuwa na miaka 6 na miaka 7 na miaka 9, ukisema tu kanyenyekea, ukisema hivi anafanya. Sasa hivi anakuambia hapana, mimi siwezi kufanya sasa hivi, leo nimechoka, nitafanya kesho. Unasemaje? Utafanya kesho? Unamwambia nani? Mamako, babako? Anakuambia hey, nimekwambia wewe. Ai ai ai, una panic kabisa, una panic kabisa. Fahamu, jiandae, jiandae, get yourself tuned. Huu ni umri wao ambao mara nyingi wanakuwa wakaidi na ujuaji unaongezeka. Lakini jambo la mwisho, mzazi katika kipindi hichi 12 mpaka 19, miaka ya mtoto wako kipindi hichi, mzazi huna budi kuwa rafiki, huna budi kuwa model. Model ni kuishi maisha ambayo mtoto wako katika umri huu akikuangalia hakati tamaa, lakini anatiwa hamasa. Harudishwi nyuma, anasongeshwa mbele. Hahamasishwi negatively, anahamasishwa positively. Ahamasishwi hasi, anahamasishwa chanya. Anatamani zaidi kuwa kama wewe na sio kutokuwa kama wewe. Kwa watch out katika kipindi hichi, zile tabia zako za kunywa, kulewa na kurudi kesho kila siku punguza, kwa sababu they will be the same, watakuwa hivyo hivyo, hususan wale wa kiume. Na wale wa kike wataanza kubadilisha mtazamo wa wanaume, kumbe wanaume wako namna hii, kweli mama yangu anateseka, hizi ndoa ngumu. Na ndio maana mwisho wa siku watoto wengi wa kike wanaanza kuogopa ndoa kwa sababu mahusiano, kwa sababu ya kuona wazazi wao. Jitahidi kuwa modo katika kipindi hichi, jitahidi kufanya mambo ambayo yatawavutia. Kuwa nao karibu, nenda naye sehemu, drive. Jumamosi hana kitu cha kwenda nyumbani, au una kazi, nenda naye kwenye kazi, nenda naye kwenye ujasiriamali wako, msaidie hichi, mwambie nisaidie hichi. Aanze kuona kwamba unamwamini, aanze kuona kwamba kama una site, una project unafanya wewe baba, mchukue mweke kwenye gari, nenda naye, mwambie najenga hapa kwa ajili yenu, nafanya hivi, ni project ya familia. Muhusishe kwenye mambo yako, mtume hapa na pale, aone kabisa kwamba wewe ni friend. Hataki kuona kwamba wewe ni adui, wewe ni mtu uliyeko mbali. No, he needs to see you as a daddy, as a father, as a lovely parent. Mambo haya matano yatakusaidia wewe mzazi ambaye una mtoto na miaka 12 mpaka 19. Mungu akubariki sana, kwa sababu ni umri wa changamoto, lakini kuna uwezekano kabisa wa kumlea mtoto wako vizuri kabisa, na hii ni kipindi cha mpito, it's a transition period. Itafika sehemu itaisha, alafu maisha yataendelea, lakini inategemea sana umeishi naye vipi katika kipindi hichi. Naitwa Dr. Chris Mauki.